Naona sasa zitakuwa zimefika mbali kwa sababu swali la pili linaweza likawa na kamjadala kidogo,
Inaweza kuwa
kisi utakapo nijibu naweza nikawa naweka neno katika kujadili ili kutaka kuelewa zaidi. Kwa hiyo nadhani tena ikatuchukulia muda mrefu, itabidi tuulize tu kesho au ikipatikana fursa.
Niseme tusikie,
Naam,
niseme tusikie
ani la kuhusu makadara,
kuhusu
makadara.
lilete.
Sawa. Kuna kitu ambacho hakieleweki vizuri na kinasumbua wengi katika makadara. Liman shaa minkum an yastaqim wama tashauna illa an yasha Allah. Sasa huku kutaka kwetu sisi hatutotaka tuwe waaminifu wala hatutotaka tuelekee na tuongoke ila akitaka Allah. Yani kuna mtu anaweza akataka yeye aongoke, lakini Allah asitaki aongoke, si ndio? Na hakuna mwenye atataka kuongoka mpaka Allah atake yeye. Sasa kwa nini Allah atamwadhibu mtu ambaye Allah ndo ametaka huyo mtu asiongoki? Allah hakumpa idhni ya kuongoka, kwa sababu Allah ametuambia wama kana linafsi an tu'mina illa biidhnillah. Allah ndo anatoa idhni ya mtu kuongoka na kuwa mwema. Kwa nini sasa Allah amchukulie hatua na kumwadhibu aliyakuwa yeye ndo hakumpa idhni ya kuamini? Hilo ni moja. Naam.
Akumpa
Allah hakumpa idhni ya kuamini.
naam. Swali nasema aje sasa?
Sasa kwa nini Allah amwadhibu na wakati yeye hakumpa idhni ya kuamini? Ndo suala.
Sawa. Naam, naam. Hikma,
Mm.
hikma ya Allah ndo imefanya sababu asiamini yule mtu, lakini ile hikma huenda mimi na wewe tusiijue na huenda tukaijua. Sawa. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anasema mwishoni kule mwa suratu mwishoni mwa suratu mwishoni mwa suratu Al-Insan, suratu Dahr,
Mm. Mm.
Allah anasema wama tashauna illa an yasha Allah inna Allah kana aliman hakima.
Ali.
Hamwezi mkataka mpaka Allah atake. Allah ndiye mwenye elimu, mwenye hikma. Tunasikia yaani, maana yake kuna hikma za Allah tabaraka wa taala, anawanyima baadhi ya watu idhni ya hidaya, lakini tatizo ni kwamba sisi zile hikma si hatuzijui. Kama jinsi weye watu wanaweza wakakuona unakunywa dawa chungu na unaumia sana. Sasa kwa nini unajitesa? Kumbe kuna hikma wewe unaijua wenyewe hawaijui. Kuna magonjwa yako wenyewe hawayajui. Unajua kama hii dawa itakuwa ni sababu ya wewe kupona, unajikaza hivyo unakunywa. Sasa njia salama ni kusalim hikma za Allah. Arafaha man arafaha wa jahilaha man jahilaha, wamezijua wenye kuzijua na zikawafichama wenye zimewafichama. Ukichukua tu hilo, haya masala makadara yamekwisha. Sema Allah alimnyima huyu hidaya kwa hikma yake kwamba huyu hidaya haimstahiki, na atamwadhibu kwa hikma yake kwamba huyu anastahili adhabu. Ndio maana Allah hatowaadhibu wengine ambao hakuwapa hidaya, hakuwapa hidaya kwa hikma, na awaadhibu kwa hikma na hawana hidaya. Mfano wale watu wakufikiwa na Uislamu, mfano wale watu walikufa wangaliki wadogo, wazazi wao ni makafiri, mfano wale watu walipunch walipozeeka kwenye ukafiri, wakapanchi mwisho wa umri wao. Mfano wale watu wamekuwa makafiri wenda wazimu, hawa wote watatoa hoja siku ya Kiyama kumwambia Allah. Mtoto atamwambia mimi ningekuwa mkubwa ningesilimu huenda. Mzee aliyepanchi anambia Allah, mimi ningekufa nilikuwa na akili zangu, huenda mwishoni mwishoni ningesilimu. Mwenda wazimu atamwambia Allah, ningekuwa na akili huenda ningesilimu. Ambaye hakufikiwa na Uislamu atamwambia Allah, huenda ningefikiwa na Uislamu ningesilimu. Allah atawapa mtihani, watakaoweza wataingia peponi, watakaoshindwa wataingia motoni. Tunasikia. Kwa hiyo hawa aliwaingiza peponi japokuwa hawakuwa na hidaya kwa hikma zake, na wale wengine akawaingiza motoni hawana hidaya kwa hikma. Sasa pindi haujui hikma ya mtu mwenyewe, mtu binafsi hujui hikma yake, utamlaumu shekhe, utamlaumu. Wewe unaona aje? Mfano mtu alimwacha mwanamke labda ni dada yako, au mfano mwanamke ni rafiki kabisa ya uko na rafiki yako, yuko na mke wake ni rafiki yenu kabisa, mkienda pale kumtembelea anawafurahia, anawakaribisheni vizuri, mnakula vizuri, na ghafla msikia alimwacha yule mwanamke, mtamlaumu wote, alimwacha yule mwanamke, yule mwanamke mwema wallahi. Sasa kuja kuwaelezeni mbili tatu, kumbe ni hivyo basi, kuna haki sio nasikia mmemlaumu kwa sababu mna hikma. Sasa na leo mtu anaweza kumlaumu, kwa nini anawanyima hidayah na anaingiza motoni? Kwa sababu haujui ile hikma ya Allah. Lakini siku ya Kiyama Allah akamwambia 2 3 4 5, basi. Na ndio maana Ibilisi alipomwambia Allah tabaraka wa taala, akatoa hiyo hoja, Rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in. Allah, wewe unanipoteza, unalaumia nini sasa? Wewe unanipoteza. Allah kumjibu kwa sababu sio nafasi ya kujibia, hataelewa. Allah, jinsi ulivyonipoteza mimi nitawapendezeshea dunia, nitawapoteza wote kwa sababu wewe ndio umenipoteza. Allah kumjibu kwa sababu hataelewa hikma. Kwa hiyo kuna wakati hikma Allah hatuambii kwa sababu tuelewa, lakini kuna siku tutaelewa insha Allah. Wallahu a'lam.
Hapo kwa kisi umejibu hivyo ni afadhali, na lau ungejibu kinyume na hivyo tusingesalimishana kidogo kweli, maana yake mnakasha ungekuwa ni mrefu.
Mashaallah. Barakallahu fik Ilyas Kibaju. Naam, tafadhali.
Kwa hiyo hali tulikuwa tunafahamu na mimi nilikuwa nafahamu kwamba ni hikma, lakini tutaka tujue labda kuna lenye linajulikana ambalo sisi hatujui.
Naam, naam. Barakallahu fik. Mnajua kama kabisa au masala kule kwenye darasa zako lazima upate mapambano sana. Kwa nakumbuka nilipokuwa Burundi, masala kama hayo ukiyaleta msikitini, watu wengi wamesomeshwa kwamba Allah hakumpangia mtu mabaya akamuingiza motoni. Ndio kisi nyumbani wengi walifundishwa hiyo. Mpaka mimi mpaka leo bado ningaliki na wasikia washehe wanasikia haya kufasiri vizuri kauli kwenye mukadima wa Mtume, wama yudlilillahu fala hadiya lahu. Unasikia shehe anashindwa kusema, akifikia wama yahdillahu fala mudilla lahu, yule ambaye Allah atamuongoza hana wa kumpoteza. Lakini akifikia na yule ambaye Allah atampoteza, asemi kama hana, asemi kama yule mwenye Allah atampoteza, anashindwa. Wewe fuata madarasa mengi ya washehe wengi, akifika wama yudlilillah, hasemi atakayepotezwa na Allah, atakaye achiwa na Allah upotofu, au neno kama hilo. Almuhimu hatosema waziwazi kama atakayepotezwa na Allah, wengi wasemi hivyo, atakayeachiwa upotovu au atakayechagua njia ya upotovu, Allah atamwachia hiyo njia. Nisikilie nini tafsiri kweli? Sio kitu cha Kiarabu. Wama yudlilillah, maana yake ni atakayechagua njia ya upotovu. Lakini washie wengi wallahi wanafasiri hivyo kwenye mawaidha yao, wafuatilia tu wenye wafasiri mukaddima. Mimi nishawafuatilia wengi, siwezi kuwasema hapa kwenye majina, sababu ni washehe wetu wa sunna tunawaamini, na hayo ni katika yale masala aliuliza al-ukhti Rahma, sio masala ya kukosoleana hadharani, sio masala ya kuwataja mashehe hadharani, ni mashehe wetu ajilla, inabidi kuwaona inbox, mnaongea nao, shekhe wangu nasikia unafasiri hivi na hivi na hivi, sivyo ilivyo. Lakini kuwasema hapa majina inakuwa ni kuwaibisha. Kwa hiyo nimeshakutana na watu wengi nyumbani, mashehe nishakutana nao baadhi, nishaongea nao, wengine sijajaliwa kukutana nao, lakini ukijaliwa kukutana nao na wewe ukijaliwa kuwasikia, naomba uwe unakaa nao, unawanasihi, unawakumbusha na unafanya istifsar, kwa sababu kuna wengine wanakutana na wanafanya hilo kosa kwa kuigia. Amesikiaga mwalimu wake anasema hivyo na yeye akachukua hivyo, au kuna wengine wanachukua hilo kosa Kutokana na albia, mazingira. Unakutana na mazingira, watu tu wanasemaga hivyo, basi na yeye akajikutana amesema hivyo, kumbe ni kosa la kiakida. Mpaka kuna baadhi ya wanafunzi ambao wameshanifuata sana. Kuna wakati wananifuata, mimi nimesikia sheikh fulani anasema hivi na hivi, namwambia nitumie audio, anitumia audio darasa, nasikia rafiki anamfuata sheikh. Wallahi shamfuata mmoja wao mimi katika sheikh vigogo wa nyumbani ambao na ikubali imani yake na uchamungu wake. Tukakaa chini, nikamwambia sheikh, kuna audio yako ni kadha wa kadha wa kadha, watu wanakushikilia huko katika wale watu waliojika wanapinga makadara kama Allah hakuwaumbia watu motoni waingie na kuwapangia watu motoni. Akashtuka yule sheikh, nikamuonesha nikamsikilizisha, akasema kweli bwana, kweli kabisa. Akasema wallahi, yani akanionyesha kama alikuwa hazingatii msikiti, alikuwa anasema tu hivyo hivyo kwa mambo yamejiri ulimini, kuna mambo yanajiri kwenye ulimi, sawa, unaona. Kwa hiyo ni mambo ambayo sasa unakutana wewe mwenyewe unaogopa kwenye jamii, nikisema atakayepotezwa na Allah Waislamu watadaka, unafaa unaogopa hiyo. Kwa hiyo najua kama masala kama hayo wanakuletea fujo sana, ni vizuri unauliza uliza ili uende kuwafaidisha nao.
Ni kweli kama hapo itakuwa ni aje sasa, kwa sababu Allah ndo ametaka kumchagulia mtu kwenye upotovu, Allah ndo kampoteza mtu. Kweli hiyo ni kauli ambayo inatumika, bali ndo msimamo wa watu wengi hapa kwetu Burundi kwamba aliyeachwa na Allah katika upotovu basi hana wa kumuongoa, si kwamba aliyepotezwa na Allah. Sasa kama Allah ndo kampoteza, kama Allah ndo kampoteza, kamchagulia kwenye upotovu, vipi amwadhibu?
Unasikia hiyo?
Ni ile ile hikma tena ya Allah ndo anajua, au kuna jambo lingine hapa katikati?
Yani hikma, Allah hafanyi kitu isipokuwa hikma. Maashaira ndio walikosea katika masala. Hata Ibn Hajar mwanzoni aliwasapoti. Niko na nani na hizo nukulati hapa, hata kwenye Fathul Bari nadhani kwenye tarjuma ya Ibn Hajar imezungumza alipokuwa anafasiri hizi dalili za kuhusu kuwapoteza watu. Allah wenyewe Ashaira madhehebu yao wanasema kwamba Allah anawapoteza watu jabran, yaani bila hikma, yani Allah kwa nguvu zake na uwezo wake anafanya analolitaka, anafanya analolitaka Allah. Ndo madhehebu ya Ashaira. Kwa hiyo wenyewe wako katika makadara maashaira, madhehebu yao ni madhehebu ya Aljabariya, wale wenye wanasema kwamba mwanadamu hana utashi, utashi ni wa Allah tu, wewe ngoja wenye Allah amekuchagulia. Kama ni wa motoni hata ujitahidi aje motoni, kama ni wa peponi hata uharibu aje ni wa peponi. Kwa hiyo Allah yeye anafanya vitu bila sababu ya mwanadamu yoyote, lakini Ahlus Sunna wal Jamaa wanasema a Allah anampangia mtu moto kwa sababu yake yeye, hikma yake Allah yeye, ule mwanadamu anastahili kuingia motoni, na ile hikma siku Allah atamwambia siku ya Kiyama akijitetea, ataona kweli moto unamstahili. Ni kama hivi mtu unatoka kwenye masomo umeshindwa, na wewe unajiona kama umefanya vizuri kweli, mwingine ambaye unamshindaga akili kwa masomo ameweza, mimi nitashindwa aje fulani aweze? Mkaenda kwa mwalimu akakuonyesheni pointi zenu, akakuonyesha pointi zako, tumekuiba, tumekuiba, na wewe pointi zako tumekuiba. Ah, ni kweli hapa ni kumbe niandika hivi nimesahau, kumbe niandika hivi nimesahau. Ah, unakuwa sema samahani mwalimu, kwa nikusanyia vibaya. Na siku ya kiyama ndio hivyo. Naam, naam, wallahu a'lam.
Sio kama patakuwa hapatoshi, na mimi ndo wa kwanza nasubiria kuisikia hoja ya Allah katika hilo jambo, maana limeleta utata baina ya Waislamu wengi, jambo la makadara, jambo la makadara. Yani sasa pa kwetu ukizungumza tu hilo basi lazima atakuja masuala mengi na watu kuelewa itakuwa ni kudogo, sababu ya hilo jambo.
Unangoja hoja ya Allah ya nini, Elias? Unangoja hoja ya Allah ya nini? Na we pambana tu ingie peponi. Allah ashakupa hoja hizi mbili akamaliza kwenye sura Ibrahim, waqala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Shaitani akasema Allah amekuahidieni ahadi ya ukweli, mimi nikakuahidieni ahadi ya uongo nikaikhalifu. Wama kana li alaykum min sultani illa an da'awtu, min sultani illa an da'awtukum fastajabtum li, mimi nilikuwa sina uwezo nanyi, siwachukui kwa nguvu, nimekuwa tu na kuiteni mnanikubalia. Sawa. Wama fala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu, laumuni nafsi zenu. Tazama kwa Ibn Kathir, ni watu watapambana siku hiyo, tumtafute sheitani ndio ametupoteza. Atawajibu hivyo, kila mtu alaumu nafsi yake. Hauna hoja mbele ya Allah maadamu mtu umekuwa na akili na ukafikiwa na hoja ukaikataa. Na kwenye hadithi al-Qudusi, Mtume anasema ile hadithi ndefu, mwishoni mwishoni anasema eti ya ibadi, enyi waja wangu, innaha a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffiha iyyakum, ni vitendo vyenu mmefanya nyinyi na vihisabu na nitakulipeni navyo. Faman wajada khairan falyahmadillah, atakayekutana kheri amshukuru Allah. Waman wajada ghaira dhalika fala yalumanna illa nafsahu, atakaye kutana kinyume na hivyo asilaumu isipokuwa nafsi yake. Kwa hiyo unaweza kutana katika hikma ni hiyo nafsi hiyo hiyo nafsi ambayo ulipewa ndio hikma. Kwa hiyo subhanallah, mambo ni makubwa katika hikma, ndio hiyo elimu katika hikma ndio hiyo akili umepewa. Mathalan Allah kwambia bali hii akili yako ilikuwa na uwezo wa kuchagua ili lizuri ukaliacha. Allah uso umenipangia, nimepangwa hii akili yako, ukaishiwa she. Kwa hiyo ni muhimu sana kila mtu, kama kisi wale masahaba walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama Allah shapanga tukae zetu tungoje wa peponi na akhira. Mtume anamwambiaje? I'malu i'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa lahu, tendeni, kila mtu amerahisishiwa kwa kile alichoumbiwa. Kwa hiyo usiseme unangoja siku ya Kiyama umuulize Allah hoja, lala. Allah ashakufikishia hoja kwamba pambana uingie peponi, pigana uingie peponi. Allah atukinge na moto. Watu wa motoni ndo Allah atawajibu vizuri, sio hawatamfuata Allah kumuuliza, wataona Allah shawajibu, kumbe sio Allah, kumbe ni Ibilisi. Ametaja hiyo hadithi Ibn Kathir, kama watu wa motoni watakusanyika Sasa wataona kwa Allah yeye hapana, sio yeye, kumbe ni Ibilisi. Twende kwa na Ibilisi atajitetea sababu sio mimi, ni nafsi zenu, mnanionea bure mimi. Allah anakupa nafsi mimi nilikuwa nakuchukulieni na kuchukua kwa nguvu na kushika kwa nguvu, baki unalala usiamke alfajiri. Mimi nilikuwa nakusukuma kwa nguvu, nenda kale riba, nenda kafanye shiriki, nenda kazini. Sio mimi, ni nafsi zenu. Na ni kweli wallahi, tuchunguze nafsi yetu, chunguza tu. Mtu unapotaka kufanya maasi, wewe mwenyewe ni nafsi yako. Unapoacha kheri ni nafsi yako. Ibilisi kuna mchango, lakini nafsi yako. Na Allah tabaraka taala ndo anautashi, lakini nafsi yako pia ipo. Ndio maana Allah akasema inna Allaha la yadhlimu annasa shay'a, Allah hazulumu nafsi lolote. Kwa hiyo tuchukue nasaha ya Mtume, i'malu fa kullun muyassaru lima khuliqa lahu, pambaneni, tafuteni pepo, kila mtu ameumbiwa, amerahisishiwa kile alichoumbiwa. Wallahu a'lam. Allah
Naam, Sheikh, umesema inaweza katika sababu ni Allah kutupa akili, kutupa nafsi na mengineyo. Lakini hii nafsi haina uwezo wa kuamini mpaka Allah yeye atake aipe idhni ya kuamini. Na vile vile Allah alijua kwamba huyu mtu iko siku atazini. Allah akalipangilia hilo na akalitaka na alilijua na akaliandika, akalitaka liwe. Najua kwamba huyu mtu iko siku atazini, na huyu mtu hawezi kuzini mpaka mimi nitake. Unaona, mpaka mimi nitake. Na mimi ndo niko na uwezo wa kumziwia yeye asifanye, kwa sababu kutaka kwake ni mimi na kutokutaka kwake ni mimi. Ushaona, mimi ndo niko na uwezo wa kumziwia, lakini namwacha aende kufanya, na ninajua kama atafanya kabla sijaumba, najua kama atafanya.
Na Allah amekupa nafsi. Sasa vipi hiyo nafsi haiwezi kujiepusha mpaka Allah atake, haiwezi kufanya mpaka Allah atake. Allah ndo ametaka nifanye haya maasi. Vipi sasa Allah aweze kunichukulia japo amenipa hiyo nafsi na akili?
Hikma, yani ile nafsi gisi ilivyo mpaka ipotee ni hikma ya Allah, anaijua kutokamana ile nafsi, hikma ya Allah.
Kumbe sasa sio direct kwamba inawezekana hikma ikawa ni nafsi wala akili, ni labda kuna hikma nyingine yenye Allah anajua kinyume na hikma ya nafsi na akili.
Hikma za Allah tabaraka wa taala ni nyingi. Wewe ukiitafuta sasa hivi hikma ya Allah tabaraka wa taala kwa kuidadisi, sisi Allah wama utitu min alilmi illa qalil, elimu yetu ni ndogo, hakupewa elimu isipokuwa ndogo. Ukiidadisi utakutana unajifunga kwenye akili. Ndio maana neno linasema kwa Ibn Qayyim, man fakara fi dhati llahi sara majnun, kikaa mtu anajifikiria kuhusu Allah na uwezo wake utageuka mwenda wazimu. Kwa hiyo Allah maadamu ashatuambia kama anafanya kitu kwa hikma, na hiyo hikma inaeleweka kwa sisi, laiti tungekuwa na laiti angetufunulia, lakini akatunyima. Kwa nini? Ikhtibara, mtihani. Usema waje, alladhina yu'minuna bil ghaib, wale wanaamini yaliyojificha. Wewe unaonaje hikma zetu si binadamu? Kama Allah tabaraka wa taala angeonyeshaga pepo, kuna mtu angeacha kuitafuta pepo, yaani mtu anaona pepo. Kama Allah angetuonyeshaga moto, kuna mtu angeingia motoni. Subhanallah, maadri limadha adhhab baidan, kwa nini naenda mbali? Mtu anakuwaga mcha Mungu, anakosea tu kufa, ametoka mauti uti kabisa, kapona, akasema la, arudi kwa Mungu. Mtu arudi na maasi, mitihani anafanya mtu arudi kwa Allah. Sasa Allah ametuficha mambo mengi kwa kutupa ikhtibar, na hayo katika yale mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa ikhtibar. Sisi tuamini tu, alladhina yu'minuna bil ghaib, tuamini. Allah anasema nyinyi nitakuingizeni motoni kwa sababu yenu ya maasi na kwa hikma yangu na kwa kuchagulia kwangu, na peponi hivyo hivyo kwa vitendo vyenu, kwa sababu ya nafsi zenu na kwa kuchagulieni. Amesema aje kwenye Qur'an? Aya nyingi tu. Tuchukue ya wapi? Tuchukue ya suratu Nahl na ya suratu Az-Zukhruf. Udkhulu aljannata antum wa azwajukum. Aya nyingine bima kuntum ta'malun, ingieni peponi kwa vitendo mnavyokuwa mnafanya. Ala, kumbe ni vitendo vyetu ndo nafsi. Sawa, nafsi yako ndio ya kuingiza peponi, vile vitendo unafanya, bima kuntum ta'malun. Sawa. Sasa aje hapa Allah ametupangia, na aje hapa ni nafsi yangu, ili analijua Allah. Sasa pambana sasa na wewe kama ushalielewa. Mimi nishalielewa, alhamdulillah, sina mushkila, nimeshalielewa kabisa kwamba ni nafsi yangu ndio itaniingiza peponi na utashi wa Allah, nafsi yangu ndio itaniingiza motoni na utashi wa Allah. Allah ni kinga. Nishalielewa.
Taban hapo ndo umeeleweka kwa kusema kwamba ni hikma ya Allah anaijua yeye. Kwanzia wao wanazungumzia masala leo ndo naona labda nilikuwa naghafilika, leo ndo umenizungumzia uwazi wa kuhusikana na hilo, maana yake gesi ni hikma ya Allah, lakini ingekuwa ni kinyume na hivyo tungekwenda hapa mpaka asubuhi kweli.
Unajua Al-Ustadh Al-Habib Ilyas Kibaju, kila mtu akiingia katika masala akaniuliza, anatokaga nasema hilo neno. Ndio mara ya kwanza nasikia unalisema hili neno, na uhakika mara nyingi nasema kuanzia mara kwanza nasema mpaka niko na audio ya mwanzo mwanzo ni naanza anza Zoom, nilikuwa naisikia sikia siku za nyuma, nimelianziaga hilo hilo neno hilo, lakini yule mtu akunifahamu, tukaenda tukaenda, mwisho akanifahamu. Kwa hiyo masala ndio ile hikma kweli ya Allah. Hata kutoyafahamu masala yanaomba hikma, yanaomba utulivu, lakini masala, na ndio maana Imamu Ahmad katika akida za Ahlusunna wal Jamaa, akasema akida za Ahlusunna wal Jamaa ni hizi, nataka kuzisema, atakayepinga moja hayuko katika Ahlusunna wal Jamaa. Miongoni mwazo akasema kuto debate, kutobishana, kutojadiliana kuhusu makadara. Si unasikia hiyo? Bwana hivi, bwana hivi. Hiyo ni katika akida za Ahlusunna wal Jamaa, usifanye debate, hasa ikiwa kama mtu anataka kupinga, lakini pia ikiwa mtu anataka kufahamu kiasi fulani anarahisishiwa. Kwani ni kwa sababu mtu akiingia sana masala hayo, anataka kufunga mlango, kama ukiingia masala sana unaweza kujikutana unaenda pasipo. Kumbe vizuri kwanza ni kujua tu kama kuna vitu vingi sana sisi, vingi sana sisi hatuvijui. Allah ndio anajua. Ile hadithi tunaikumbuka, Allahumma inni as'aluka bikulli ismin huwa lak samaita bihi nafsak au anzalta fi kutubik au allamtahu ahadan min khalqik au ista'tharta bihi fi ilmi alghaibi. Allah kuomba kwa kila jina ambalo la kwako ambalo uliwahi kushusha kwenye kitabu chako chochote. Maanake pako vitabu ambavyo sisi hatuvijui, Sheikh, na elimu ya Allah. Huyu ni mtume, sio mimi. Mtume ndo anasema kitabu chochote ambacho mtume akijua au ulimfundishaga mtu yoyote. Yani pako watu ambao Allah uko na majina ya Allah ambao mtume hata ajui. Au istaatharta bihi fi ilmin indak, au ulibakia nayo kwenye elimu, kwa kumbe pana elimu ambazo Allah amebakia nazo hatuna nazo sisi. Na katika hayo majina ya Allah ambayo tumeshushiwa ni majina gani? Al-Hakim, mwenye hikma. Allah anafanya vitu kwa hikma, hafanyi kitu duniani abadan. Allah anafanya kila kitu kwa hikma, lakini kwa sababu sisi akili zetu ni ndogo, hatuwezi tukadiriki hikma za Allah zote. Huyu ni mtume ndio anasema hivi. Kwa hiyo tariqatu salama, njia ya usalama ya Ahlusunna wal Jamaa, warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi, ametoka kwa Allah, tunaamini kullu min indi rabbina, yote ametoka kwa Allah, tunakubali.